Niseme asante kwako wewe na kila mtu ambaye kila mara tunakuwa pamoja hapa Double Updates. Mimi matumaini yangu ni kwamba unaendelea vizuri kabisa popote pale ulipo. Sasa hatimaye amezungumza Rigathi Gachagua, miongoni mwa watu ambao kwa wale ambao wanafuatilia siasa watakubaliana na mimi kwamba watu huwaga wanatamani tu kusikia anasemaje, na kwa sababu stori kubwa sasa hivi ambayo inaendelea kukaa sana kwenye headline ni pamoja na hiyo story ya marehemu Jirongo, ambaye pia alikuwa ni mwanasiasa, hawangekosa kuzungumza pia viongozi wa upinzani. So Rigathi Gachagua akiwa na timu nzima upinzani huko nyumbani kwa Cyrus wameongea, nadhani kila mtu amepewa nafasi ya kuzungumza and Rigathi Gachagua bila shaka kwa wazungumzaji, sasa unapozungumzia opposition Rigathi mara nyingi ndo anakuwa kama team leader hivi kwenye vile vitu ambavyo vinazungumziwa, au sio? Ya Kalonzo ameongea, wale wengine wameongea, lakini sasa Rigathi Gachagua ama niseme Riggy G. Yeah, so Riggy G alikuwa na haya kuzungumza, acha nikupe nafasi umsikilize. Okay, kwanza kabisa nitakuwa nimefanya makosa kubwa kama sitasema asante kwa team Double Updates na wote tu ambao bado tunaendelea kushirikiana, kushikana mikono, kujinyima, kuchanga kidogo kidogo ili dada Ayuma hapa apate usaidizi. So Ayuma anaomba tumsaidie sisi team Double Updates, na itakuwa vizuri wewe ambaye unapatana na story hii hapa kwa mara ya kwanza au tunapatana kwa mara ya kwanza uelewe story yake, ndo hata wewe mwenyewe ukiamua kusaidia unajua unasaidia nani na ana shida gani na mambo kama hayo. Ayuma anatoka huko Kakamega, so alinitafuta miezi 4 iliyopita na ndo wakati alikuwa anajifungua. So akanielezea kwa ufupi story yake, akaniambia mimi naitwa Ayuma, nina ulemavu hapa, sio mtu ambaye anaweza nikatembea. Kama unavyoona hapa mtazamaji wangu, nilikuwa na mume ambaye ndo baba mtoto wake, waliachana wakati anaenda kujifungua and bado hawakuwa na nyumba, so walienda kupangisha. And walipata nyumba ya 1500, double room ya 1500. So pale ndo analala nyuma, inakuwa mbele inakuwa ni kama kiosk. So kwa wakati huo, kwa sababu yule jamaa wake tayari walikuwa washaachana, ikawa stress ni nyingi, anaenda kujifungua, duka ndo hii hapa, anauza, inabidi atumie kwenye harakati za kwenye kujifungua, unahitaji chakula, mtoto anataka maziwa, mapampas, nguo na vitu hivyo vidogo vidogo. So nikamwambia kwa sasa hivi itakuwa ni vigumu, hiyo miezi 4 iliyopita, kwa sababu tuna bado line up, tunawasaidia watoto hapa walemavu na yatima ambao tunawaga tunawasaidia, but nitaangalia story yako December. Amevumilia kiukweli, and hata hiyo kipindi I mean, kipindi hicho nilimtuma mmoja wetu ambaye anaitwa Mama Magi. So Magi alipoenda kweli kiukweli tumwambie asante pia Mama Magi kwa sababu amekuwa akisimama naye mpaka dakika hizi hapa, anamnunulia hata mapampas hizi nguo, anampelekea shopping, amemsitiri naweza nikasema hivyo mpaka sasa hivi at least amemsaidia saidia. So kwa sasa hivi God is good, alifaulu, alijifungua and Magi aliporudi juzi akampata akiwa yupo, lakini matatizo ni mengi sana bado, kwa sababu ile nyumba bwana yalipwa, kioski ilianguka. Tukawa tunajaribu kupiga hesabu sasa, huyu Ayuma tutamsaidiaje? So mtu hata unaweza ukamtafutia kazi ukamwambia sasa kuanzia leo nenda ukafanya kazi fulani, hawezi kumove na mtoto mdogo na vitu kama hivyo. So tukafikiria na tukawa tunaongea na Magi kama tunasema kama tunaweza tukamtafutia stock awe anauza pale kwa duka itakuwa vizuri sana, na tumlipia hata kama ni rent ya kama miezi 12, kwa sababu analipa 1500, inamaanisha miezi 12 tutamlipia 18,000, si ndio? You know, all month yuko vizuri. Then ile stock ya ile duka tukiweka kama ya 20,000 yuko vizuri, na tumuongeze hata na ka shopping 5,000 hivi awe anajishikilia shikilia. Unajua sasa unaweza ukapigia mtu wa boda akakimbia pale center akakuletea hata vitu vya wholesale ukaendelea na biashara yako, itakuwa vizuri, kwa sababu nilifikiria kumjengea and I was like kujenga sasa na mtu ana namna ya kumlisha mtoto, si tutakuwa tumefanya kazi bure? So hata at least biashara hii tukimfanyia, jamani, hapo sasa anaweza akatafuta mwisho wa siku akakuta kitu cha kumlisha mtoto na yeye pale nyumbani akakula na maisha ikaendelea. So mimi nawaomba team Double Up, najua sometimes sio rahisi, but nawaomba popote pale mlipo tufanye challenge ya shilingi 20 Umenipata eh? Challenge ya 20, na 20 hii ndo itatusaidia kupata hii rent ya double room for 12 months. Hiyo itakuwa ni 1500 1500 times 12 ambayo itakuja 18,000. Hiyo the whole year tutakuwa tumemlipia rent. Then tutafute stock ya 20,000. Hapo stock atakuwa nayo vizuri sana, si ndo vitu vidogo vidogo, sukari, majani, chumvi, penseli, watoto wanaenda shule, donuts, mandazi, hivyo vitu vidogo vidogo pale center. Then tumpe na shopping hata kama ni ya 10,000. Hiyo tunajua hakuli stock, anajibuild nayo, and I'm very sure hawezi akajilet down kwa sababu at the end of the day yuko peke yake pale. And it's around 50,000 ambayo tunahitaji kwa sababu inakuja 48, then sasa hapa 50 unaweza ukatuma mtu wa pikipiki ameleta na nini na vitu kama hivyo. So tukiwa na 50,000 Ayuma atakuwa yuko pale, there is no need ya kumtoa hapo. Tuweke tu stock, tulipe nyumba, shopping kidogo, tuwe bwana tumemshikilia sehemu ambapo taweza enda. Mimi naamini itawezekana.
His Excellency Rigathi Gachagua.
Thank you very much. I also join my fellow leaders in coming here to condole the family of the late Cyrus Jirongo. We have spent some good time with the family, and I want to join my fellow leaders and Kenyans in saying that the family explains to us that they are in anguish because there are too many questions and answers. I think we want to urge for speedy, exhaustive, transparent, credible investigations so that the truth can be known and the family can rest knowing exactly what happened to their husband, to their father. The stories that are being advanced are not making much sense, and I think there is need for clarity, because when I remember in 1975, J.M. Kariuki was at the Hilton Hotel, and he was called by his kinsmen, people he trusted, and he was never seen again. So Kenyans are asking, who are the last people to be seen with Cyrus Jirongo? Why are they quiet? Mostly they were his kinsmen, people he trusted, people he knew. Why are they quiet? We haven't heard them give a good account. Speaker Wetangula, he should have given a very good account. What was his plans? Where was he going? What was happening? And other people who are with him should come out and give clarity so that the family can be settled and Kenyans can be settled. Otherwise, we want to say pole to the family and to say that we need urgent, transparent, credible investigations so that Kenyans can be clear. There is no foul play, there is no monkey business. And the explanations that are being given by only one person need to be collaborated, because it doesn't sound right at all that only one person seem to be able to give an account of what transpired, yet there were just too many people around. That's what I would like to say. Thank you very much.
Okay, I think we'll invite Honorable Gumo, Chair of the committee, just to give us the way forward on the plans, including the post-mortem, the burial, and other arrangements for the...
Well, thank you very much for coming to mourn with us. As you have said, Jirongo ni mtu ambaye alikuwa amejulikana sana na kila mtu katika Kenya, na watu wengi walistuka vile alifariki. Hata sisi tumestuka. Na yale mambo mama mnauliza ni mambo ambayo kila mtu anauliza, sio maneno mapya. Kila mtu anauliza hayo maneno, kila mtu ambaye amekuja hapa anauliza. Kuna jambo moja tu ambayo lazima niseme, ambayo Bwana Gachagua amesema about the speaker. Speaker tumekuwa hapa naye, ilikuwa jana, is it? Was it yesterday? Sunday. Sunday. Tulikuwa na speaker hapa Sunday. Mimi nikiwa kwa kiti, mimi nilimuuliza, "Bwana Speaker, wewe ndio ulikuwa na Jirongo last, hebu tuambie what happened." Na kweli Bwana Speaker alituambia walikuwa wamehusiana na wamesikizana kukutana na Bwana Jirongo kule Karen saa 2 ya usiku, na kweli.
Na Na mambo ni kama hayo. Unajua, ukiangalia hii story vizuri, story ya Jirongo, hakuna kitu kipya. Yani kila mtu anauliza maswali yale yale tu, yani vipi passengers, mbona hawajasikilizwa, hatujawaona? Utasikia wengine wakisema hiyo head on collision ambao watu wanazungumzia, mbona kama ile basi haionyeshi picha kamili. Wengine wanasema oh, alikuwa anatoka Nairobi anaenda, yani ni yale yale tu ambao yani tumekuwa tukiyazungumza hapa and maafisa wa upelelezi na wazungumzia DCI bado wanaendelea na uchunguzi. Kwa hiyo tunasubiri iwapo kama kutakuwa na kitu kingine kipya basi sawa tu, tutafahamishwa au tutaambiwa, but in the meantime bado uchunguzi unaendelea, familia wanataka kujua ukweli. Postmortem of course wanafanya huko Lee Funeral Home. Kwa hiyo tunasubiri, wacha sisi tusubiri tu tuone matokeo yatakuwa ndo kama gani. Unajua postmortem waga inasaidia, kesho unaweza ukaambiwa kwamba hapa kumbe jamaa alikuwa amenyongwa au amegongwa na kitu kwenye mguu au nini. Wana uwezo wa kujua kilichotokea, so tunasubiri tu kuona mambo yataendaje. But again narudia tu kitu ambacho nilikuwa nishazungumzia hapo nyuma kwamba kama kweli serikali ilihusika, then hata uchunguzi ambao unafanywa don't expect anything. Kama ilitokea kwa njia ya kawaida, basi DCI watakachotuambia itabidi tumeenda nayo, but at the end of the day imeshafanyika, imeshafanyika, tumeshampoteza, tumeshampoteza. Pole tu kwa familia, marafiki, ndugu, majamaa wote ambao wameguswa kwa namna moja au nyingine kuhusu kifo cha mzee Cyrus Jirongo, na tuendelee hivyo hivyo though kumekuwa na hizi issues nyingi za viongozi kukimbizana left, right and center. Unakuta watu wanauawa, mauaji ya ki ovyo ovyo, ya kiholela holela, lakini wacha tusubiri tuone itakuwaje. Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini kikubwa zaidi hakikisha una subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na kila wakati. Bye bye.